Wakatoliki wengi wamekuwa wakifanya tendo la kuchovya maji ya baraka wakati wa kuingia na wakati wa kutoka katika misa bila ya kujua ni kwa nini wanafanya tendo hilo. Mimi naitwa David Moleka na leo nimekuunganisha na Padre Paul Chiwango, katibu mstaafu idara ya liturujia Baraza la Maaskofu. Yeye anatueleza ni kwa nini Wakatoliki wanafanya tendo hilo wakati wa kuingia na kutoka katika misa.
Kuchovya maji kabla au tunapoingia kanisani ni tendo muhimu sana ambalo linamaanisha kumkumbusha Mkristo kwamba anaingia katika nyumba ya Mungu, mahali patakatifu. Kwa hiyo tendo la kujichovya maji ya baraka mlangoni limkumbushe kuacha mawazo mengine aliyokuwa nayo na awe na mawazo kujiandaa kwa ajili ya kuadhimisha liturujia takatifu, au hata akifika binafsi kusali ajue kwamba anaingia kuongea na Mwenyezi Mungu. Watawa hasa wa monaki wa Mtakatifu Benedikto wana utaratibu mzuri, wanakusanyika mlangoni wote, halafu katika ukimya wanaingia kanisani huku wamefunga mikono na wanapiga goti na kwenda mahali pao. Wanaingia katika utaratibu mzuri. Mkristo wa kawaida, utaratibu wa kuchovya maji ndio umkumbushe anaingia mahali patakatifu na aache mawazo yanayo pingana na kusali na kumwabudu Mungu. Anapotoka basi ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bila shaka mtazamaji umejifunza ni kwa nini tendo hili ni la muhimu sana. Hii ni Breez Online TV na mimi ni David Moleka na hiki ni kipindi chako cha Je, Unafahamu? Karibu sana, tukutane wakati mwingine.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.